Kuna mwingine ila wewe. Uhimidiwe ustahiliwe Jehova, maana kuna mwingine ila wewe. Baba, ukaweza kuwalinda wote wanaokuja katika hekalu lako, ukaweza kuwalinda na mitego yote ya shetani. Baba, ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaweza kuzingira hekalu lako na damu yako, ukaweza kufunika na basi, kwa maana kuna mwingine ila wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Imefika kipindi chingine cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kupiga shangwe na vigelegele, tukaanza kukaribisha mnenaji wetu wa leo. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu wa maneno, namshukuru Mungu kwa kuwa amenilinda hii wiki yote. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Methali 12 kuanzia 1. Tamina. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Acha Baba naenda kuhubiri neno lako Jehova Mungu wangu. Acha Baba ukawe pamoja na Masia. Baba, bila wewe Baba yangu mimi siwezi. Acha Baba ukawe pamoja na mtoto wako Masia wangu. Baba, napoenda kuanza Jehova Mungu wangu, hata napoenda kumaliza Masia. Shukrani zote na kurejeshea Masia wangu. Ndani ya Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Methali 12 kuanzia 1 inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapopenda mafundisho, Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kuonywa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anakutilia tiki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu pasta akinapo kukufundisha, Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anafanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usiwe kupenda marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu marafiki wengine sio marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Pasta anapoenda kukuonya, labda kuna mwingine anakungoja kuvunje moyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika moyo wako unasema mimi nimemkubali Mungu, lakini kuna mmoja hapo hataki wewe uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipende marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa na jirani yako ukasema huyu ni mwimbaji anafaa rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hujui anaimba hapa lakini si mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipende kuwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa tu na rafiki mmoja ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuonya wewe mkubali tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hapo anajifanya anakuonya, anasema huyu anataka wewe mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hataki ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna yule ambaye hataki kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajiona amefika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajiona kama anaona kesho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye ndo yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Amefananishwa kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofundishwa wewe kubali mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaweza kukupeleka mbali au mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umekubali mafundisho, Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atakubariki na atakupa upendeleo wake. Bwana Yesu asifiwe. Atakujali hata katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakujali hata katika masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwenye kujigamba, Bwana Yesu asifiwe. Anayejua kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atapata upendeleo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliyeingia mahali hapa, wewe sikiza tu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupata maneno mengine. Unaweza kuja hapa na shida zako, kumbe unajiongezea shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokuja hapa, wewe fuata tu mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfuate Mungu, usipate marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuingia hapa ndani ukajengwa na neno la Mungu, lakini unapotoka nje haujui rafiki yako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa naye kiti kimoja mpaka basi akisema Bwana Yesu asifiwe, anasema amen, kumbe anakungoja hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Ili asikuone kanisani tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofika kanisani wala usipate marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wengine ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipende marafiki. Kwa machache na Mungu awabariki.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi neno la leo limenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu wa maneno, Sadaka, tukaweze kusimama sote tukaweze kuombea sadaka zetu. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Uhimidiwe ustahiliwe Jehova, maana kuna mwingine la wewe Jehova Jireh. Mwingine Baba, imefika kipindi kingine cha sadaka Jehova. Baba, kasikiliza maombi yetu Jehova. Wengine hata kwa masomo yao, wengine hata kwa familia yao. Baba, kaweze kuwabariki, kuweze kusikiliza maombi yao, maana kuna mwingine la wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna ombi nilikuwa ninaomba. Kuna kipindi cha vijana, kuna kipindi cha Sunday school, kuna kipindi cha teenager, kuna kipindi cha vijana, alafu kuna main service. Sasa ninaomba mkisikia sadaka ni kipindi cha Sunday school. Ukisikia kuna kipindi cha teenager, kuna kipindi cha vijana, alafu kuna main service. Sasa kama labda sadaka yako ulikuwa umebebea main service, unaweza toa kwa ile main service. Lakini ukisikia saa hii kuna sadaka ni ya Sunday school, ni kipindi cha Sunday school, kuna kipindi cha teenager na kuna kipindi cha vijana. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Ah, sawa. Mbarikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kipindi cha Sunday school kimeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika kipindi kingine cha teenagers.